Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min mariji min nar. Walan nushrika birabbina ahada wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Baada ya yote haya, kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena watazamaji wangu katika kipindi chenu mkipendacho cha Sauti ya Mzimle. Tuendeleze somo letu linalosema tofauti ya jini rohani na jini shetani, au tofauti ya jini rohani na jini mchafu au jini mbaya. Tuliyasoma tukajifunza, na sasa twazidi kujifunza na kwenda mbele zaidi. Lazima tumtofautishe jini rohani kuwa ni jini mwema na jini shetani kuwa ni jini muovu au ni jini mbaya. Kwa hiyo katika alama zake au katika kumtofautisha jini rohani na jini shetani, jini shetani ni katika kazi yake vile vile kumpa mtu maradhi ya kumfunga choo na mkojo. Hili lieleweke, hili lieleweke kuwa hawa majini mashetani ambao majini wabaya, kikubwa wanachokifanya katika kutia mtu maradhi vile vile ni kumpa mtu ugumu wa choo na vile vile kumzuia kwenda mkojo. Yaani kuna watu utawaona mara kwa mara wana tabia za kuwa hawendi choo au choo kinziba kabisa, na kuna watu utawaona mara kwa mara wana tabia za kufunga mikojo na vile vile wakapelekwa mahospitali, wakaenda wakapasuliwa, wakaenda wakafunguliwa njia za mikojo, ikawa sasa ile ni tabia. Ikiwa yeye hapati mkojo, basi atapelekwa theater, ende akapasuliwe, afunguliwe njia za mikojo. Sasa utaona kuna mara nyingine watu wataona hili ni gonjwa, pengine katika magonjwa ya nini, ya sipitali, kumbe mgonjwa bana la jini mchafu. Huyu jini mchafu ameona jambo kubwa kabisa la kumtia mtu nini, la kumdhuru mtu ni kumpa gonjwa hili la kufunga choo na hili gonjwa la kufunga nini, mkojo, ili mtu ateseke na vile vile apelekwe enda akafanywe nini, akapasuliwe ndia, choo kitolewe kwa lazima, yani choo kiwe kitakuwa chatolewa kwa ndia ya lazima. Utaona hapa kuna madhara na kuna hasara ikiwa mtu ataingia afanyiwe mambo kama hayo kwa njia ya kuwa yeye mwenyewe pengine ilikuwa kile choo akipate tu kwa njia nyepesi. Na wallahi nakuapia tena, thumma wallahi, Usidhani choo kimfunga au mkojo kwa njia pengine za kiafya. Saa nyingine utaona mtu choo kimfunga au mkojo kwa njia za kiafya, kwa hiyo watakiwa ale kitu fulani, basi pengine ile atapata choo au atapata mkojo. Ukiona saa nyingine mtu amfunga mkojo, utasikia watu wamwambia nenda kwenye maji ya madafu kwa wingi, chemsha abasoda kwa wingi unywe. Na choo akitoki, utasikia mtu anaambiwa kanunue papayo, tena lile lililo iva sana, lile ambalo lilegea legea lile, ule upige nalo mapapayo mawili, choo kitatoka chenyewe. Basi waweza kwenda mbio ukayafanya yote hayo na choo usikipate, mkojo usiupate. Sasa hapa ndipo mahali thabiti pa kuonyesha uwazi wa kwa wewe, kumbe hata kufungika kwako choo na mkojo si masala ya kiafya, si masala ya kuwa pengine leo kila kitu fulani basi utapata choo au utapata mkojo. Na waweza ukala vitu hivyo mpaka kwa siku ya tatu bado choo hakitoki, mkojo hautoki. Hapo jua kuwa wewe umesibiwa, jua kwa wewe umepata madhara ya jini mchafu, yani umefungwa choo na jini mchafu na umefungwa mkojo na jini mchafu, na utapelekwa theater. Utapelekwa theater uende ukapasuliwe, choo kitolewe kwa njia nyingine au mkojo utolewe kwa njia ya pipe kama hivyo. Sasa hapa kuna watu saa nyingine maskini huwa wasibiwa, waguswa au waingiwa na jini mchafu, alafu wafungwa vyoo, wafungwa mikojo, wateseka sana. Bali wengine wakichelewa kupelekwa mahospitali tena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasikia atangaziwa nini mazishi yake, ankufa atazikwa saa fulani. Haya si masala ya mtu kutezea. Katika masala yote tezea masala utakayoyatezea kwenye mwili wako, lakini usitezee masala ya kufunga choo au kufunga mkojo, nkubaya sana. Ukimwona mtu amfunga choo au amfunga mkojo, na saa nyingine hufunga koo, chakula kikawa hakipiti. Mimi ninaletewa hapa wagonjwa wengi ambao wamfunga koo, hapa hakupiti chakula. Si masala tena ya kunini kungojea nyumbani mgonjwa kama huyo au kumpeleka hospitali za kiholela. Huyo ataka moja kwa moja umkimbize wapi? Apelekwe hospitali yenye maana, atiwe mathieta, afunguliwe ndia haraka sana, kwa sababu wagonjwa hawa kufunga choo, hawa kufunga mikojo, hawa kufunga koo zisipite chakula, huwa mara nyingi sana hawa survive. Akisurvive, yani akipata kunusurika, famin Allah, basi uwezo wote ni kwa uwezo wa Mungu, ni uwezo wa Mungu. Akijaliwa tena apone, ni ndia za Mungu, si ndia za daktari wala si ndia za nani, za hospitali nzuri. Lakini hawa wataka wakimbizwe, wasaidike kwa ndia za nini? Za mkato, yani katika njia za emergency, njia za dharura, wasaidike hata kama kutatolewa chenye kutolewa kwa upande wa pili au upande mwingine. Utaona saa nyingine wametoa mapaipu, wavutwa kwa lazima vitu kwa njia nyingine, wavutwa choo, wavutwa mkojo, wavutwa atiwa chakula kwa njia nyingine. Lakini sasa ukiyapuuza haya utampa furaha jini mchafu, kwa sababu Yesu ndo alifanya. Yesu anataka wewe uwe maiti, na wewe ushakubali kuwa maiti. Ukazana saa nyingine nyumbani watafuta vitangawizi ukichemsha ukinywa, watafuta sijui vihaba soda ukijichemshia ukinywa. Haya hayataki mateso kama hayo. Haya masala ya kusibiwa na jini mchafu ukashikwa sehemu hizo tatu hayataki mchezo huo wa kujifanya wewe daktari au akutezea wakati wako ukasema iko sunna ya Mtume. We watezea maisha, we watezea roho, watezea uhai. Kimbia hospitali haraka au kimbizwa hospitali haraka, uende ukapewe njia mubadala. Madaktari wa hospitali wajua namna ya kutimbua, wakatoboa huku wakatoa kwa njia nyingine kile ambacho huenda ikiwa kitakaa zaidi kitakuwa sumu, na huenda kikamfanya mtu akawa maiti baadaye kwa muda mchache sana.
Kwa hivyo tusitezeeni maradhi haya, tusitezeeni maradhi haya. Na mtu akishapelekwa hospitali, inshallah akishapata dawa ya kutobolewa na kutolewa kilichokataa kutoka, mkimbizeni sasa baada ya hapo kwa mtabibu, mleteni kwa sauti yangu hii ya Mzimle kwangu mimi au kwa mwenzangu mwenye elimu za tiba, amtoe yule jini mchafu mwilini, kwa sababu aweza akafanywa operation akatoka kikatoka chenye kutoka, kisha alafu yule jini shetani akaona bado ataziba tena ile. Kuna mtu alifanywa operation akatolewa choo kwa siku 3, ikaziba tena ile tundu, akapelekwa akatolewa choo kwa siku 3 ikaziba tena. Madaktari wakasema sasa hii ni shere, hili sasa ni jambo ambalo la kunini, la hatari. Kwa nini kila tunapomtoa tena kwaziba tena? Utaona kwa sababu hakujatibiwa mtu, hajatolewa yule jini mchafu mtu. Sasa si tu kufanywa operation akatolewa kile kilichokwama, kama ni choo kama ni mkojo, atakiwa pia atolewe na ule mnyama mwilini kwake. Yule jini mchafu atolewe ndani ya mwili wake, ndio akifanya operation akifunguka ndia zimfunguka na hazitofungika tena. Kwa sababu nyinyi bado kifiniko kiko, kwa nini bado nyinyi mwaendelea kumstahimilia mtu? Kuna tiba zingine basi niwafundishe vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle. Kuna tiba yatakiwa mambo ya hospitali peke yake, hayahusiani na mganga. Kuna tiba yatakiwa mambo ya mganga peke yake, hayahusiani na hospitali. Na kuna tiba yatakiwa umfanyie hospitali mgonjwa wako, na vile vile umfanyie nini? Umpeleke kwa mganga pia afanyiwe, umpeleke kwa mtabibu pia akafanyiwe. Hospitali watatoa ndia, watatoboa shimo, watafanya nini? Watatoa kile kilichosakama, na mtabibu naye atatimba mzizi wa kumtoa yule jini mchafu, amtoe yule jini mchafu, na yule mtu apate kusalimika naye, awe tena hakuna chenye kumziba yeye, hakuna chenye kumziba tundu zake za choo. Hapa ndio mahala muhimu ambapo watu hawapaelewi. Wagonjwa wengi wakishashikika na choo hakitoki, sijui mkojo hautoki, wapelekwa hospitali wafanya operation successful, wasikia mashallah, safi kabisa, ifaulu, ashatoka choo. Sasa ienda choo vizuri, siku 3 4 5, waona mtu aregeshwa na ICU ambulance, apelekwa ICU kwa ambulance, au yatangazwa habari ya kifo. Kwa sababu gani? Antibiwa akafunguliwa zile pipe na zile ndia, lakini ule mnyama hajatolewa. Nieleweni hapa vizuri wenye kunisikiza vipenzi vyangu wa sauti ya Mzimle. Ni lazima na ule mnyama atolewe. Atolewe. Kwanza litashughulikiwa lile la dharura la kwa yeye, kwanza atapelekwa hospitali ende akapate usalama, ende akasaidike, apasuliwe zile ndia, atuvutwe choo, kisha alafu baada ya hapo ashatoka hospitali, anao uzima wake. Msimweke muda mrefu, mtafuteni mtabibu aliyebobea ambaye ni daktari kama mimi, mumfanyie nini? Afanyiwe chomozi, atolewe yule jini mchafu mwilini kwake. Akishatolewa yule jini mchafu, basi ujue yule mgonjwa hatorudi kwenye gonjwa lile, hamutomuona tena kufunga choo wala mkojo, na vile vile mtakuwa musalimika kumpa umri azidi kuishi yule mgonjwa. Awe mtu mzima sasa, asiyeitwa mgonjwa tena, aitwe nani? Mwenye afya yake. Hapa ni mahali muhimu watu watakaopaelewe, kwa sababu saa hii watu wengi waugua ili gonjwa. Mimi kwa muda wa mwaka mzima uliopita nashuhudia watu ambao wengi wameugua choo hakitoki, mkojo hautoki, na vile vile koo haipitishi chakula. Wengine maskini mwamkufa baada ya mimi pia kutoa ushauri kusema hichi alichonacho huyu haraka apelekwe hospitali ya maana. Watu wakamtukua wakampeleka hospitali ya rahisi, hospitali ambayo haina nini theater, akaenda akapewa vipanadoli na vinini vitembe fulani. Maskini ya Mungu akiregeshwa nyumbani alazimishwa kupiga vitembe, mara siku mbili tatu huyo ankufa. Wasikia mtu yasafirishwa enda zikwa, maskini ya Mungu. Wakati mimi nilisema Kwa hili gonjwa si mahala pake pale alipopelekwa yule mgonjwa, si mahala pake. Na pia mahala pake, lakini baada ya mahala pale aletwe mahala hapa, yani kwangu pia, kwa sababu nyinyi mumfanya nini? Mshatimbua ndia, lakini hamjamuondoa mzibandia. Huyu mwenye kuzibandia mpaka aondolewe, akishaondolewa ndio kila jambo la mahala pake. Ndio mtu akipata uzima vile vile akinini hii hatorudia tena kwa mtu wa kupelekwa ma ICU kwa emergency, yani kwa dharura zisizoepukika. Takuwa tunusuru roho sisi, kuinusuru roho ya mtu wako ili usije ukawa baada ya hapo wewe wapanga mabeseni ya kumuosha kwa sababu ashakuwa maiti, enda muosha. Hili ni jambo ambalo jini mchafu alifanya. Kwa hivyo huyu si rohani. Na vile vile katika jambo jingine ambalo jini mchafu huwa yuwafanya ni kufuga makucha marefu marefu. Jini mchafu, ukitaka kumjua mwanamke au mwanamume mwenye jini mchafu, utamuona yuwafuga makucha marefu marefu, akati kucha. Ukimwona mtu akati kucha, jua yuwafuga jini mchafu. Tena hii kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa mwenye kufuga kucha ndefu huwa yuwatengeza mlango wa shetani. Shetani hupita baina ya nyama ya kidole na ukucha, katikati yake ndio mlango wa kuingilia kwenye mwili wa mtu. Lakini kwa zile kucha ambazo ni ndefu, chafu, alafu hazikatwi. Hapa nataka munielewe, kucha zilizotajwa hapa ni kucha za kufugwa, wala si kucha za kuwekwa kwa juu vile wanawake wafanyavyo wakienda masaluni wakati ya vikucha vya kuweka kwa juu. La, kucha ya kufugwa. Kuna watu huwa hawataki kukata kucha kabisa. Kuna watu ukiwagusia swala la kukata kucha hawataki. Wenyewe wataka kufuga makucha kama mfano wa paka vile au zaidi ya paka. Wataka kuwa machui. Kucha ndefu, alafu kucha yenyewe nchafu. Utaona hapa ndani imebeba choo. Kucha hiyo hiyo wewe ndatambia kwa mkono wako, washika nini? Choo. Choo chengine chaingia ndani ya kucha. Ndio utaangalia kuna baadhi ya watu ukiangalia mikono yao hivi utaona katikati katika kucha zao kuna uweusi humu ndani. Kisha wenyewe wakawa wakajifungulia chakula wakala. Chaona, utawaona watu hao wana nini? Kucha ambazo ndani si safi. Akakaa akajifungulia chakula akala, na makucha yake machafu kiasi hicho. Haifai mtu kula na kucha chafu au kucha kubwa ambazo hazina usafi, haifai. Sasa wewe ukitaka vita na yeye, mwambie kata kucha. Japo kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka ni sunna kila siku ya Alhamisi watu wakate kucha, yeye hakati, na usimgusie kucha zake, mutapigana vibaya sana. Sasa yeye ndo afugae kucha? La, si yeye afugae kucha. Mjini mchafu yuko ndani ya mwili wake ndo anayemfugisha kucha. Akamwambia eka mlango hapa wa mimi kupita, eka mlango hapa wa mimi kufanya nini, wa mimi kutembea ndani ya mwili wako. Sasa yule jini mchafu hupita kwenye nini? Kucha zake, akaingia kwenye mwili wake, akamtia wasiwasi, akamtia nafsi mbaya, akamtamanisha kujiua. Akamtamanisha kujiua. Hivi juzi kulikuja bibi mmoja kwangu, akanambia mimi na dadangu alikaa tu akawaza kujiua, na hapo hapo akaruka katika ghorofa ya 4 akajirusha. Tukamtukua akiwa mahututi, tukampeleka hospitali. Tulipofika hospitali akaenda akafia huko hospitali. Anjiua kwa kujitupa ghorofa ya 4. Haya katika nini? Makuzo ya shetani, ya jini mchafu. Huenda wewe kama wafuga kucha wamfanyia nini yule shetani? Wamjengea nyumba, awe nani? Awe swahiba wako, alafu akuanzishe mawazo ya kujiua.
Na waambiwa alqatil walmaktul fi nar, mwenye kujiua na mwenye kuua wote motoni. Wewe ukiua utachomwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu, na ukijiua pia ndachomwa. Ukijiua wewe mwenyewe ndio ujiua, hukuuliwa. Pia ukijiua pia enda motoni. Uoni hii ni hasara kubwa. Lakini shetani ambaye ni jini mchafu akwambia jiue, mwisho wa kuondoa tatizo hili au mwisho wa kupata nafuu ya roho yako ikapumzika ni wewe kujiua. Jitupe juu ya nyumba la gorofa, nenda baharini ukazame, tukua kisu jitie nacho au tie mtu, vile vile changanya sumu kwenye juisi unywe, na mambo mengine mfano wa hayo. Leo kuna nafsi ambazo japo kuwa katika kufa kuna sakarati. Katika kufa kuna kitu chaitwa sakarati, yani utungu, yataka roho kufa. Lakini kuna watu ule utungu huwa hawausikii, wajiua watausikia ikiwa wafa, watajiua watausikia utungu ikiwa wafa, ndio pengine yuwajuta kwa alichokifanya, lakini hawezi kujikomboa tena, akawa nini, akayakimbia yale mauti, sababu anjisababishia kufa. Sasa kuna watu huwa wajiua. Vile vile huyu jini mchafu aweza akakupa mawazo ya kuua. Ukimfuga kupitia milango yako ya kucha, aweza akakwambia ua, ukaua mnyama asiyeuliwa. Kwa mfano, ndani ya nyumba yako kuna kuku ameingia, ukachukua gongo ukampiga nalo la kitu ukamuua kuku wa watu, umeua bila sababu. Vile vile waweza ukasikia kero watoto wako au mtoto wako nyumbani mdogo akusumbua, alia sana, au pengine hasikii, ukimwambia jambo hata haati, basi akili yako akakwambia we muue, tukua gongo mpige la kitu asiye hasikii, au chuma hicho hapo mbele yako. Kunaye mama alitukua lile fimbo la kukandia chapati, lile lilikuwa zito, mwenyewe alikuwa akipikia chapati zake, lakini wakati ule shetani mbaya alipomjia, amwambia mwanawe wa kulilia ovyo akutia dhiki, chukua hilo fimbo mpige la kitwa, ndio dawa yake, hata kukusumbua. Akalitukua akampiga mtoto la kisasa la kitwa, kumbe mtoto yuanguka, na ndio vile vile yuwapasuka na midamu tele, na ndio yakata roho. Akitahamaki ameua mwanawe mwenye wa kumzaa, ajiuliza ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje? Ilikuwa hivi, pingu hii hapa ya polisi ya kungojea na jela pia inafungwa. Alifungwa yule mama, alifungwa kwa kuua mtoto wake kwa kumpiga gongo. Sasa utaona saa nyingine haya si matendo ya mtu, ni jini mchafu ndo anayefanya wewe uwe muuaji, uue au ujiue. Jini mchafu unapomfuga kwenye makucha yako, wampa markaz, wampa sehemu ya kuishi, wamfungulia milango aingie. Hapo tena atakuanzisha mambo ambayo ni kinyume na uzuri au ni kinyume na mambo ya Mungu. Akutia yale ya shetani na ibilisi, ufanye yale ya kufungwa na kuuawa. Maana vifungo vingine mwisho vaishia wewe pia unyongwe, uawe. Uliua na wewe uliwe. Sasa hapa kuna hatari kidogo. Nazungumza na wale wenye kufuga makucha marefu. Musifugeni makucha marefu, mwawafungulia milango mashetani wachafu, mwawafungulia ndia. Lakini nataka munielewe kuwa kila siku ya Alhamisi ni siku ya kukata kucha kwa suna za Uislamu. Ni siku ya Alhamisi, kila mtu akate kucha ili asifanye nini? Asifungue hilo lango la shetani, jini mchafu. Ukimkatia kucha hapati mlango wa kuingia, kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe wafuga kucha kwa sababu ipi? La ajabu basi, saa nyingine hata si mwanamke afugae kucha, mwanamume. Hebu wewe tukuweke mahala gani? Tabia ambazo ni mbovu Mojawapo kwa mwanamume ni kufuga kucha. Mwanamume mzima wafuga kucha ili tukweke katika upande upi? Adhakarin au untha, kwa wewe ni mwanamume au ni mwanamke. Wanawake hufuga kucha kwa sababu ya mapambo, japo jambo hilo ndio hilo jilango la shetani pia. Lakini sasa kwa mwanamume kufuga kucha, ana pambo gani analotaka yeye aolewe? Ajipamba pambo lipi la kike ambalo yeye apate mume naye aolewe? Sasa ndio utaona wale mukhanathati, wale mashoga wafuga kucha. Wafuga kucha kwa sababu wajifananishe na wanawake. Wafuga kucha bila kujua kuwa wajenga nini? Jumba la shetani mbaya au mchafu. Na vile vile baadaye ule ushamfungulia mlango, ashaingia ndani ya nyumba yako ya moyo au mwili wako, akuwazisha mabaya na kukupelekea njia mbaya kuwa wewe ni mwanamume kweli. Lakini afaa pia ufanywe kitendo cha nini? Ufanywe kitendo cha mwanamke. Si mwanamke aingiliwa kwa tundu yake. Sasa wewe huna ya mbele, lakini si una ya nyuma pia mtundu. Kwa hivyo wewe umemwingiza shetani mchafu, jini mchafu mwilini kwako, akwambie kuwa tundu mtundu. Kwa hivyo ndio utakuja kuta baadaye umfikia wakati na wewe pia waingiliwa kwenye tundu yako ya nyuma, na wewe mwanamume na mwanamume mwenzako. Leo watu wapenda, kuna watu waingiliwa kwa tupu zao za nyuma na wanaume, tena biashara hiyo kubwa kwa wazungu. Yeye mwanamume wa Kiafrika antafuta baba mwanamume wa kizungu, yeye ankuwa mama bibi harusi, mzungu ankuwa baba bwana harusi. Kwa hivyo wawana kwenda kufanya nini? Kuingilia na tundu za nyuma. Kama si shetani au ni jini mchafu aliyekufanya ukafanya hayo machafu hayo, ni nani? Wataka kusema Mungu, malaika? Ni shetani ambaye jini mchafu umemtia ndani ya mwili wako, ukampa huria, uhuru. Sasa akakufanyisha mambo, akakuwazisha mambo machafu. Leo wewe huna nini? Huna uso wa kuwatizama wanaume wenzako, waogopa hata kuwatizama kwa sababu kitendo kifanyacho si cha kiume, si cha kiume. Sasa huyu jini mchafu anapopewa nafasi ya kufugwa kwenye makucha marefu, huenda akaingia na akakita mizizi yake na akamwazisha mtu mambo ambayo ni ya kuua au kujiua au vile vile kufanya nini, kujigeuza umbo lake kutoka kwenye uume kwenda kwenye uke. Akaona haidhuru, haidhuru, japo ya tundu ya mbele sina, lakini ninayo spare part, nayo ya nyuma itafaa pia kumridhisha nani? Mwanamume mwenzangu. Sasa atamridhisha mwanamume mwenzake ili yeye afanye nini? Afanywe mke, kwa sababu ya shetani au jini mchafu amemuingia na amemwambia haina tofauti baina ya mwanamume na mwanamke, haina tofauti. Kuolewa au kuingiliwa kwa mwanamke ni sawa, na kuolewa au kuingiliwa kwa mwanamume pia ni sawa. Zote zaitwa nini? Zaitwa sex. Zote ni tendo la tendeka. Kisha isitoshe, huenda wewe lako likawa na natija au likawa na faida, ukafaidika zaidi, kwa sababu mara nyingi wale wanaume wenye kuingiliwa na wanaume wenzao au kuolewa na wanaume wenzao huwa wapewa pesa kushinda mwanamke mwenyewe. Malaya aingiliwa kwa 200 na 500. Mwanamume aliyeingiliwa na mwanamume mwenzake anunuliwa gari, apewa nyumba, na vile vile afanywa bibi harusi, aolewa, apewa na matumizi ya nyumba. Aekwa kwenye nyumba nzuri flat, apewa na nini, akaunti ya benki, awe atakuwa aweza nunua atakacho akenda atakapo. Sasa ikawa tena kumbe faida kubwa yeye ampata kupitia nini? Kupitia kile kitendo cha yeye kuvunda uume, kujiunga na uke, na vile vile kumwigiza, kumkubalia jini mchafu, ampotoshe umbile lake, amtoe kwenye maumbile ya kiume, amtie kwenye maumbile ya kike. Watu wasifanye vitendo kama hivi vya kufuga makucha. Tusifugeni makucha. Kufuga kucha ni jumba la shetani, ni jumba la jini mchafu. Kateni makucha kila siku ya Alhamisi, ama sivyo makucha yako yatakupelekea pabaya, yatakupelekea mahala ambako wewe Wavua uchi wako hadharani na hujui kama unauvua uchi wako hadharani. Kwani wewe huoni kama wale mashoga hawaoni hata haya wengine? Hawaoni haya nyacho. Ole wako saa nyingine mwenyewe akiwa ampenda hata kubadilishana jina, wewe muite jina lile ambalo alikuwa wamjua. Ati wamuita Salim au Salimu, wakati yeye mwenyewe ashaingia kwenye hicho kitendo, ashataka kuitwa nani? Amina. Atakupiga na ana nguvu, ngumi weza ukazila. Yeye hataki hivyo, ataka umwite Amina, simwite tena Salim. Na ikibidi afurahi na wewe ukimwita Anti Amina, Anti Amina, utie na lile neno ambalo lenye nguvu katika wanawake. Ukishamwita Anti Amina, basi wamfurahisha, wamchekesha na vile vile wamfanya awe rafiki na wewe. Lakini kumlazimisha lazimisha Salim, Salimu, wewe Salimu, mwaweza mkakosana, kwa sababu jini mchafu amemwingia kisawasawa, amemshika kisawasawa, na vile vile amemharamisha jina lake. Wewe lazima kuliita jina lake alilozaliwa na babake na mamake, wakati huenda hata hao wazazi wenyewe huyo jini mchafu ashawaghilibu, ashataka wana wao wakubaliane na mtoto wao. Wawaambie watu haswa, msimwiteni Salim, mwiteni Anti Amina. Kisha alafu wewe ukimwingilia ukataka kumtukana yule, pengine ni mtu amjua familia, utatukana wewe, utakuja tukanwa wewe na wazazi wake, wakufate kiada ndani ya nyumba yako, wakwambia angalia, fata lako mwana wetu tuatie, mwate kama alivyo, hakuhusu hukumu za wewe, mwache na alifanyalo ni privacy yake au ni takwa lake, yuwapenda. Kwa hivyo wewe hayakuhusu damu wala usaha, uje utukanwe vizuri. Kuna bwana mmoja ananiambia, mimi nilikuwa namkanya mtoto kama wa familia, alikuwa ameingia kwenye hizo tabia, nilijuta kumkanya. Maanake nilifuatwa nyumbani na babake mzazi nikapigwa mangumi. Bwana mmoja akamta Old Town Kanyageni, Old Town Kanyageni Mombasa. Anaambia nilipigwa mangumi na babake. Na mimi si mwezi, baba yule ana nguvu, amtetea mwanae katika hali za kufanya ushoga, katika ndia za yeye kumkubalia aingilie na mwanamume mwenzake, kwa sababu wao wapata nini? Wapata manufaa, wapata faida, wapewa. Yakifanyika yale yenye kufanyika, wao hufurahishwa na wao wakapewa nini? Zawadi ya kuzaa. Si wao ndo waliomzaa bi harusi? Sasa nao utunukiwa zawadi. Sasa wewe wataka haribu zawadi, wewe wataka haribu kazi, wewe wataka mfundisha mtu ambaye mwenyewe ashajiamulia, basi weza vita hivyo vikaingia aliomo na asiomo. Yeye uliomtukana kwa kuwa ni mtoto wa ami yako au ndugu yako, ndugu yako mwenyewe akakubadilikia, akakufata tena kimaada, akataka yuko tayari na vita na wewe. Kwa nini wamwingilia mwanao? Ya kuhusu nini? Wewe huna mwanayo, hujazaa, hujui utungu wa mwana? Basi muache mwenyewe afanye atakalo, alikuhusu. Angalia jini mchafu alivyo mbaya. Jini mchafu asababisha mpaka watu wamtetee mwenye kufanya machafu. Hapa ni hasara iliyoje kwetu sisi sote, ni hasara iliyoje. Wakuta saa nyingine wallahi, afadhali uyawate, manake huyawezi nguvu zake. Uje utiwe afiani, ukukutwe mangumi, na wewe umwezi babake fulani, na akwambia mwate mwanangu afanye hiyo, ni furaha yake, au anjaliwa kwa hivyo. Tena watu watia neno anjaliwa, yani majaliwa yake. Kumbe si majaliwa bwana, ni majafuls.
Ni maji ya fulus, yaani pesa huwa zaja ndani ya nyumba ya baba na mama, lazima wamtetee mtoto wao usije mfereji ukakatika, ikawa hawapati tena pesa kwa ajili ya wewe fulani. Sasa hapo kutaingia utetezi kidogo. Hii ni mojawapo ya ndia ya kujua jini mchafu kuwa humfugisha mtu makucha marefu. Vile vile huyu jini mchafu ana tabia ya kumpendekezea mtu jambo baya au chafu, ikawa ndiyo tabia yake. Shaelewa? Yaani mtu hupendelea zile tabia ambazo za kanywa kanywa, za katazwa katazwa mbaya, ye ujini mchafu humfanya akampendekezea, yani akamfanyia mapenzi nazo, ndo akazitaka zile tabia ambazo watu wazichukia, ye akazifanya, kwa sababu afanyaye si yeye huyu mtu, afanyishwa na ujini mchafu ili aweze kufanya nini? Kufanya hayo machafu. Vile vile huyu jini mchafu ana tabia ya kumsahaulisha mtu kufa, yaani humfanya mtu asijue neno kufa, kuwa kuna siku atakufa, na hata humwogopesha mtu maiti. Jini mchafu ana tabia vile vile ya kumfanya mtu akaogopa maiti, akaogopa waliokufa. Sasa swali langu laja hapa, wewe ukiogopa kufa hutokufa kwa kuwa waogopa. Wewe ukimwogopa maiti, hakuna siku na wewe utakuwa maiti. Iko siku yako na wewe utakuwa maiti. Sasa na wewe uogopwe. Lakini kwa kufanya hivi jini mchafu yuwataka wewe usahau kufa ili ufanye madhambi mingi. Wajua mtu ambaye anaghaflika, yani anjisahau kuna kufa kwaja, wallahi ayafanyayo maovu au mabaya mingi sana, huwa hata hajali, kwa sababu yajua yeye wa kuishi si wa leo kufa. Kwa kusahau kwake kufa, basi yeye huwa yofanya mengi mabaya, na ujisahau akasahau kifo haswa, akaona wale wafao ni kusudi zao. Waona jini mchafu alivyo, humfanya mtu akaona wale wafao ni kusudi zao, wanataka kufa, na kufa ni amri. Sasa yeye huwaona wale wajitakia, kwa hivyo yeye huzuia asijitakie. Kuna watu wana imani kama hizo, mimi nikifanya mazoezi sana sitokufa, mimi nikila mafruti sana sitokufa, anajenga mwili afya. Mimi sijui nikienda sana kliniki hospitali kila mwezi mara moja sitokufa. Wako watu hujisahaulisha kwa kufanya mambo fulani ili yeye kufa asiwe nini, kusimfate mpaka akafikia mahala akajisahau kama yeye aweza kufa wakati wowote. Kwa hivyo yeye akajua yeye hafi, hata kama watu watazungumza habari za kifo, yeye atawanyamazisha, atawaambia angalia bwana, hataki habari za kufa kufa hapa eh? Hataki habari za kufa, zungumzeni habari za holiday, New Year na mambo mengine ya furaha. Tuache habari za kufa kufa hapa, mimi sitaki kusikia habari za kufa. Wajua mtu akikataa kifo ni mtu mbaya sana, kwa sababu kifo hakikataliwi. Sema fastaidhu lilmauti kabla nuzuli lmauti, kifo jiandae kabla hakija kufikia. Wajiandaa vipi? Hununui sanda ukaeka kabatini, wala hutimbui kaburi ukasema hapa mpango pasifinikwe. Kujiandaa kwa kifo ni kule wewe kufanya mazuri ukaacha mabaya, ni kule wewe kusuhubiana na Mola wako ukaata kusuhubiana na shetani jini mchafu, ni kule wewe kukubali Kuwa wewe ni mja uliokuja na vile vile wewe ni mja utaondoka. Ushaelewa? Huku ndio kukubali kufa. Kisha hili neno la kufa lisiwe neno lenye kukutisha, lisiwe ni neno wewe waliogopa, na lisiwe ni hadithi usizotaka. Watu wakianza kuzungumza mambo ya kufa, tokeni hapa bana, nyuma habari ya kufa kufa hapa, hutaki kufa. Vile vile kukifiwa, wewe hutaki, waogopa aliyekufa, wamuogopa, waogopa kwenda maziarani, kwenda kutia dua, kuwazuru wale waliozikwa, shaelewa, waogopa. Kwa sababu hiyo wewe unaye jini mchafu, unaye jini mchafu, hataki mambo ya kufa, na vile vile atakausahau kufa, na vile vile yuogopa maiti. Vile vile alama nyingine ya kuwa wewe unaye jini mchafu au jini mchafu humfanya mtu akapata ajali za ghafla au za kumwagika damu kwenye viungo vyake alivyonavyo vya mwili. Hii tabia saa nyingine ya kuona wewe wabubujikwa na madamu au mpata ajali ya kumwaga damu, na sisi sababu ya kuwa wewe mpigwa dafrao la, na aweza jini mchafu akakufanya ukapigwa dafrao. Kuna bibi moja alikuwa akikaa pale bondeni. Watu wanaokaa katika mji wa Mombasa wajua bondeni wapi. Alikuja kwangu na mtoto wake ana jini mchafu. Nikamwambia huyu mtoto wa kike ana jini mchafu, mwanzie dawa mara moja kwangu ni mtibu, asije akampatia ajali huyu mbaya. Yule mama akaenda akasema, mume wangu ankataa, asema mwate atapelekwa hospitali kutibiwa haya magonjwa. Sasa siku ya pili asubuhi yule mtoto wa kike yuadakia barabara pale bondeni, mtoto mashallah mzuri, msichana tena mweupe mrembo, akapigwa ajali, akavurujwa, akavurujiliwa mwili wake ukavurujika, wenyewe akamzika. Ikapita kama wiki, nikamwona yule mama kuja kwangu anililia, ananiambia basi yule mwanangu nilimleta kwako tumfanyie dawa, babake akakataa, juzi tunamzika. Mnamzika vipi? Asema mpigwa dafrau ajali, alikuwa dakia barabara pale bondeni, akakanyagwa na gari pale pale karibu na mlango wetu wa nyumbani, akavurujuliwa, tunamzika hivi uji uji. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi mambo mengine yasikitisha. Nakwambia hili laweza tokea, wewe ukaliata likatokea. Kwa huji ni mchafu, aweza akamfanya huyu akapata dafrau, akapigwa dafrau au aka nini, akapata ajali ya kumwaga damu, wewe ukadharau. Sasa linitokea wajanisifia au wajanililia, hali ya kuwa hatutosaidika tena, kwa sababu la kupatikana lenye kumpata lishampata, na mwana ashati wa mtangani. Huoni kama hili jambo saa nyingine yataka mtu afanye nini? Awe na tahadhari kabla ya hatari. Vile vile jini mchafu ana tabia ya kuzifanya sura za watu zikawa mbovu. Jini mchafu hukuchukizishia sura mbele za watu, sura yako ikaonekaniwa kwa sura mbovu na watu, mtu akakuona sura ya nguruwe au sura ya jibwa. Saa nyingine hata ukamwona mtu yuwateka hujui atekalo, kumbe moyoni kwake akuwazia, asema wallahi huyu atekesha, sura zake zikakaa nguruwe au zikakaa jibwa, na wewe hujui kama wewe waitwa jina gani. Kuna sura haziangaliliki kusema la kweli, kuna sura hazitizamiki, sura zimfanana na mnyama kusema la kweli, zimfanana na mnyama, tena wanyama haramu. Sasa kama nguruwe na mbwa, wanyama ambao najasati, wanyama ambao waambiwa kuwa wana nini, wana najisi. Lakini wewe sura yako ifanane na mbwa au sura yako ifanane na nguruwe, Na wewe hukuzaliwa hivyo, umbadilishwa umbile tu. Kuna watu ukiwaangalia hana tofauti na sura ya punda. Kuna mtu ukimwangalia hana tofauti na sura ya mjiskafiri, lakini watu waogopa kukuambia. Ukipata wa kukuambia basi umpata mtu shujaa. Ukipata mtu akukwambia wewe sura yako inafanana na jiskafiri, huyo mtu ni shujaa, yuko tayari hata kama la kupigwa na lipigwe. Lakini watu wengine hawakuambii kwa wewe sura yako inafanana na kiumbe gani. Na wewe sura hiyo hukuzaliwa nayo, ulizaliwa na sura ambayo ni sura yako. Sura uliopewa na Mungu sura nzuri, lakini leo sura yako impinda. Ushaelewa? Intoka katika umbo lako. Watu wakuona sura za mnyama hata kama hawakuambii wewe ufanana na nani, umfanana na kurabu. Hawakuambii, lakini roho zao tu watu wenyewe wajibizana kwa kirohoroho, kurabu huyo, kurabu huyo. Kuna watu waweza kukupalakabu. Kuna watu waweza kukupalakabu wakakuita jina ambalo lao wao na wewe hujui kaitwa jina hilo. Bwana mmoja alikuwa akikaa maskani, asikia watu wazungumza wakisema jisk jisk jisk, au wengine wakisema jiskafiri jiskafiri jiskafiri, yani yule balabala, chelewa. Lakini yeye akiona labda watu pengine wamuona huyo balabala, kumbe balabala yeye hajui. Watu wanambadilisha jina, akija yeye watu wasema jiskafiri. Yeye aona watu wameona jiskafiri mahala, kumbe ambiwa yeye jiskafiri, jina lishabadilishwa, aonekaniwa yeye si sura za kibinadamu, na watu wamuita kwa jina hilo, hawamuiti kwa jina lake tena. Ambadilishwa jina alilotoka ndani ya tumbo la mamake, ambadilishwa sura na shetani mchafu au jini mchafu aliye naye ndani ya mwili wake, naye hajui. Hizi ni tahadhari, watu watahadhari, kwa sababu huyu jini mchafu anao uwezo wa kukubadilisha sura akakuweka sura ya mnyama, aweza. Mathaluhum kamathali al-an'am, mfano wao kama mfano wa nani? Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'an, kama mfano wa mnyama. Kuna watu wana mifano ya mnyama, mfano wao ni kama mfano wa mnyama. Waweza ikawa pengine wewe hujui kama wewe ni mnyama. Kuna mnyama wa sura na kuna mnyama wa roho. Waweza kuwa wewe ni mnyama wa sura lakini hujijui. Ukiwa na jini mchafu yuwakubadilisha sura zako akazifanya za mnyama, nguruwe au umbwa au jiskafiri au pia vile vile awaye atakayekuwa, lakini wewe hujui kama wewe sura zako hizo zatishia watu. Na huenda pengine ukienda kutafuta jambo zuri mahala usipewe kwa sura zako. Watu waona wazi kuwa sura zako zitatishia wateja, sura zako wateja wataziogopa, na sura zako zitapata ofisi zisipate nini? Zisipate watu, ofisi isipate watu. Hasa huyu anyimwa kazi kwa sababu ya sura yake mbaya, sura yake haipendezi, sura yake yatisha. Ndio waona leo wanawake wajitahidi sana kutengeza sura, wamaliza kutengeza sura, kwa sababu siku hizi watu wataguliwa kwa sura na watu wakataliwa ikiwa hawana sura nzuri. Watu wakataliwa. Hawa majiskafiri, mamburukenge pamoja na madogs hawatakiwi maofisini. Wataleta nini? Uhaba wa customer.
Watu watakaokuja pale mahali watakuwa watu kidogo, biashara haitoenda, ofisi haitofanya nini, haitofaidika. Sasa utaona watu enda mbio kutengeza sura. Tangu sura aliyozaliwa na mamake pia ibadilisha awe na sura nzuri zaidi. Atakubali wapi awe na sura ya mnyama? Ili yeye akataliwe kabisa, hata kufanywa interview. Katika wale wenye kutwaliwa kwenda kuingizwa kwenye interview, yeye ambaye hataka interview pia hatwaliwi. Sura mbaya yatisha, haitakiwi mahala kokote. Aliyekufanya hivi nani? Jini mchafu. Jini mchafu kuharibu sura ili usiwe sura yenye kupendeza, ili sura yako isitakiwe mbele za watu, isipendwe, na ili sura yako ikataliwe. Haya ni madhara ya jini gani? Jini mchafu. Huyu si rohani, si rohani. Huyu amekuharibia, huyu amekuvundia, na huyu amekufanya ukataliwe. Na mpaka ukiwa mwanamke pia, ukiwa na sura mbaya, sura chafu, wakuta wakosa waume. Kunao wanawake wangekuwa washaolewa kitambo sana, lakini mwanamume akipelekewa picha yake au akimuona kwa sura yake, yuabadilisha nia yake. Mimi nilikuwa nataka kuoa, nataka kwenda kumuoa, lakini sura zake sikuzipenda, zanitishia. Kwa hiyo utakosa mpaka ndoa, utakosa kukuoa, utakosa mume. Ni hatari, kwa sababu wanaume hawataki sura mbaya. Wanaume watafuta sura nzuri zenye kupendeza, zenye mvuto, zenye kuunini, zenye kufurahisha jito. Lakini wewe sura yako sasa ni sura mbaya, labda uwe na pesa. Kunao wanawake wenye sura mbaya, lakini kwa pesa zao watakiwa. Watu hawaangalii sura, waangalia nini? Pesa. Pesa ndio kitu pekee duniani chenye kumshinda ibilisi nguvu. Pesa ukiwa nazo, pengine watu watafunga jito moja wakuoe hivyo hivyo na sura yako mbaya, sababu ya hizo pesa zako, si kwa sababu wewe ni mzuri. Kuna bwana mmoja alitoka Ulaya akaja na mkewe, watu wakawa wote wasema neema ikuja ndani ya nyumba. Bwana tangu fulani arudi kutoka safari na mke wake, mashallah, twala vizuri, nyumba ijaa neema. Lakini mke wake bwana sura mbaya, sijui anamwokotapi mwanamke yule. Sasa watu walikuwa wakiwaambia sura zake mbaya, je, pesa zake pia mbaya? Watu, pesa zake nzuri. Alipokuja yeye tuntiliwa vitu kila sampuli ndani ya nyumba. Nyumba ilikuwa haina banka, ikatoa mabanka. Nyumba ilikuwa haina taa, ikatoa mataa. Nyumba ilikuwa haina mafriji, ikatoa mafriji. Nyumba ilikuwa haina matelevisheni, ikatoa ma TV. Pesa yake pia mbaya? Pesa yake nzuri. Inatubadilisha maisha yakawa mazuri ndani ya nyumba na nyumba yetu. Lakini sura yake mbaya. Sasa aliolewa labda kwa hizo pesa zake, ikiwa sura yake angekuwa anselelea, Waswahili wakuambia. Angekuwa anselelea. Yaani angekaa bila mume mpaka yuafa. Watu wengine hawatagui zaidi ya sura. Si dini insema mtu atague dini. Huo wenye kutagua dini kwa wenye kujua dini. Lakini watu wengi watagua sura. Mtume anasema waolewa kwa mambo mangapi? Manne au waoa. Watu wengine hupenda mali yako, wengine wakapenda sura yako, wengine wakapenda kabila yako na saba yako, wengine wakapenda dini yako. Sasa katika sehemu zile za mtu kuolewa hizi nne, wewe haukuolewa kwa sababu ya nini? Dini yako, wala kwa sababu ya nasaba yako, wala kwa sababu ya nini? Ya uzuri wako. Ushaelewa? Wala dini yako. Waweza kuwa unaolewa kwa sababu hiyo iliyosemwa, ambao mmojawapo katika hizo, kwa sababu ya mali yako. Kwa vile unacho, una pesa, watu hawaioni sura. Ndio pale hata watu wakisema yule mchongo haoni. Watu, si chongo, makengeza. Watetewa, mwenye pesa utetewa. Ati chongo akaitwa kengeza.
Sababu gani? Sababu ya pesa. Labda ukiwa na sura mbaya, nakwambia mwenzangu, uwe na pesa, zitafita ule ubaya wa sura yako, watu kidogo hawatouona, watakimbilia hizo pesa ili wapate watakachojaliwa kwako kupata. Utaolewa kwa sababu ya pesa zako si kwa sababu ya uzuri wako. Wewe mbaya sana kiuzuri, huna uzuri wowote. Aliyekufanyia haya nani? Jini mchafu, ankuharibu sura. Tena ana tabia mbali na kukuzeesha sura akazipinda, aweza akazitia moto sura, aweza akazitia moto, yani akasababisha kitu chochote cha ajali, kama mfano kuanguka kwenye karai la mafuta ya moto ya viazi, unteleza, watembea boom, kwenda uso unaanguka ndani ya karai la moto la mafuta kuchomea viazi, uso kwa mbaya kabisa, yabidi ukafanyiwe nini, plastic surgery na mambo mengine, lakini alama zitakuwa ziko. Sura yako yaonyesha kwa wewe umfanya nini, unaungua, sura zimea govi. Sasa zikiangaliwa hivi hazipendezi, zatisha. Ushaelewa? Zatisha sura zako, sababu ziliungua. Msimtezeeni jini mchafu. Usione tu aweza akakuzeesha sura, aweza akakuharibu na sura kwa kuzitia kwenye mafuta ya moto zika karangwa kama kinavyokarangwa kiasi cha madonge. Sura hiyo ikatoka uzuri na umbo lake kaa. Sasa watu wafikiria labda wewe umvishwa nini, umvishwa plastiki juu ya uso, sura inaharibika. Yuko mwanamke watu walikuwa wakimwogopa sana sehemu hizi za Mwembe Tayari, sababu alichomeka na karai la mafuta ya moto, sura yake ikamea kama mfano wa utaona plastiki ilivishwa kwa juu ya uso wake. Sasa kila mtu akawa hakimwona hapendezwi naye, na vile vile watu wakimwona wamkimbia, wengine wamwogopa, mpaka watoto pia walia, akimwona yomuogopa. Hakutaka, lakini afanye nini? Hakutaka awe vile, lakini afanye nini? Ashapewa kovu na jini mchafu. Jini mchafu ashampa kovu, ashambadilisha sura. Sasa hapendezi hata mbele ya watoto wadogo, atapendeza mbele ya mume eh? Labda apendeze kwa pesa zake. Akiwa mpesa atajikomboa, atapendwa na sura zake mbovu. Huyu ndio jini mchafu anavyofanya kuwaharibia watu sura zao na kuwaharibia watu bahati zao za kuolewa. Mpaka kufikia hapa, vipenzi vangu wa sauti hii ya Mzimle almustamiin alkiram, sina budi kuambia na waaga na nawapenda nyote, na nyinyi ipendeni sauti ya Mzimle. Sina budi vile vile kushukuru Station TV ya Mzimle, Hadija Abdallah Mwinyi program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Abusolo Juma managing director, Mwanahamisi Muhammad Guyo pamoja na Rukia Abdallah Mwinyi kwa matayarishaji ya mavazi yangu. Nawapenda sana vipenzi vyangu, tuzidi kuwa pamoja. Sauti ya Mzimle ni yenu na yawapenda sana. Shukran na karibuni sana kwenye kipindi chetu hichi tukipendacho, insha Allah.